Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu sana katika jina kuu la Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi cha Saa ya Faraja katika Kristo, na leo ikiwa tunatoa sehemu ya tatu ya Roho Mtakatifu, kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, na leo tunaangalia eneo lingine tena, Roho Mtakatifu kama mwalimu. Na kabla ya mambo yote, naomba tuombe ili Roho wa Mungu aweze kutuhudumia zaidi. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko hapa. Asante kwa ajili ya msikilizaji wetu. Asante kwa ajili ya mtazamaji wetu. Tunaleta kipindi hiki na kukikabidhi katika mikono yako. Roho Mtakatifu, tunaomba uongoze kila kitu hatua kwa hatua. Asante kwa sababu kupitia uvuvio wako neno hili litafikia watu na litaenda kuponya watu na kuwatoa katika maangamizi. Roho Mtakatifu, ninakushukuru sana. Asante kwa sababu sio sisi tunafanya, lakini ni wewe unafanya kupitia sisi kama vyombo tu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba sasa ubariki ujumbe huu ili popote utakapokwenda ulimwenguni ukaguse maisha ya watu na kuwabadilisha. Wale wanaoumwa wakapone, wale waliovunjika moyo wakatiwe moyo, wale waliokata tamaa wakainuliwe tena. Katika jina la Yesu nijalie hekima mtumishi wako, ninene maneno yako haya katika hali ya ujasiri. Katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana, amen. Na tunaangalia nafasi nyingine ya Roho Mtakatifu sasa, na tunaangalia Roho Mtakatifu nafasi yake kama mwalimu ndani ya jamii, ndani ya kanisa na ndani ya mtu mmoja mmoja. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Katika Zaburi ile ya 32 mstari wa 8 anasema, nitakufundisha na kukuelekeza njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama kwa upendo. Sasa anayefundisha ni mwalimu. Bwana apewe sifa. Sasa Roho Mtakatifu akisha kuwa mwalimu anakufundisha. Anakufundisha kabisa. Kwa hiyo kuna watu wengi wanasema mimi sasa atanifundishaje mtumishi? Sasa atakufundisha, na anachofundisha ni nini? Anasema kwamba anaijua njia ambayo wewe huijui. Roho Mtakatifu anaijua njia. Anaanza kukufundisha. Hata kama unataka kuanza kufanya biashara, muhusishe Roho Mtakatifu. Na lazima utambue jinsi anavyozungumza katika maisha ya Mkristo. Na ndio maana tunazungumzia kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, na hii ni sehemu ya tatu. Ukisha kuwa naye na ushirika, ukimtambua yeye kwamba huyu niliye naye shirika ni ana nafasi kama mwalimu kwenye maisha yangu, na ukamshirikisha kwamba nataka kufanya biashara, atakuonyesha ni biashara gani, atakufundisha namna ya kufanya hiyo biashara, atakuelekeza na atakufundisha pia namna ya kuanza na namna ya kumaliza. Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu. Kwa hiyo ukiangalia anavyosema kwamba atakufundisha, maana yake yeye ni mwalimu. Lakini sio mwalimu tu, ni mwalimu na ni kiongozi. Katika Warumi 8 mstari ule wa 14 mpaka wa 17 inasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho hao ni wana wa Mungu. Kwa hiyo kama wanaongozwa, anayewaongoza ni kiongozi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu pia ukisha kuwa naye shirika, anakuwa na nafasi ya kuongoza, anakuwa na nafasi ya kufundisha. Kama mwalimu anaingia kukufundisha, kama kiongozi anaingia kukuongoza, lakini anakuongoza katika njia iliyo sahihi. Sasa kama wote wanaoongozwa na Roho hao wote ni wana wa Mungu, maanake wale wote wasioongozwa na Roho ni wana wa ulimwengu. Kuna wana wa ulimwengu na kuna wana wa Mungu. Lakini wana wa Mungu wanaishi pia kwenye ulimwengu. Tofauti yao, wanaishi katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho kwa wakati mmoja. Mtu wa rohoni anajua mambo kwa jinsi ya rohoni. Kwa hiyo anafundishwa kwa jinsi ya rohoni, anaongozwa kwa jinsi ya rohoni. Ndio maana unaweza kusikia mtu anasema nikasikia ndani yangu kwamba nifanye hivi. Amesikiaje? Ana masikio ya ndani, ameelekezwa kwa namna ya ndani, amefundishwa kwa namna ya ndani. Roho Mtakatifu anaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo anayeongozwa ni wewe au kanisa. Anayeongoza ni kiongozi ambaye ni Roho Mtakatifu. Unapokuwa naye ushirika wako na Roho Mtakatifu ukikatika, utakosa uongozi na hivyo utatembea bila mwelekeo, kwa sababu yeye ni kiongozi. Lakini utakosa maarifa ya kiroho, kwa sababu Roho Mtakatifu kama ni mwalimu, maanake kuna vitu anamfundisha mtu. Unapokubali tu kwamba kumpa Yesu maisha yako na Roho Mtakatifu akaingia ndani yako, kuna vitu atakufundisha. Kuna vitu atakufundisha, atakuelekeza pia hata na namna ya kuzungumza.
Huwezi ukawa umeokoka tu unazungumza tu kama mtu wa mataifa. Kuna vitu atakuonya. Kama ni kiongozi, kiongozi ana sifa ya kuelekeza, lakini ana sifa pia ya kukemea. Unasikia sehemu nyingine watumishi wa Mungu kama kina Paulo walionywa na Roho, kuna miji walionywa wasiingie. Lakini sasa hivi unaona jinsi kuna machafuko, ni kwa sababu watu wamemwacha Roho Mtakatifu, wanaenda kwa akili bila Roho. Kanisa likimwacha Roho Mtakatifu ni hatari. Naanza kutengeneza mifumo ya kufundisha watu, na sio Roho Mtakatifu anafundisha tu, ni mifumo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akitaka sasa kuongoza watu waonywe waache dhambi, hakuna. Una silabasi ambayo siku hiyo inafundisha mafundisho mengine tofauti na hicho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amezibwa mdomo, na ndio maana kanisa linakosa mwelekeo kila mahali sasa. Roho Mtakatifu amezuiwa kiutendaji, hatendi kazi kama alivyokusudia. Tunahubiri maneno yetu na sio Roho Mtakatifu. Unafikiri unaweza kumlinda mtu asitende dhambi, lakini akishampokea Roho Mtakatifu, kuna vitu wewe kama kijana atakuonya Roho Mtakatifu. Kuna vitu atakuonya, kuna mazingira atakuonya kwenda, kuna mazingira atakuruhusu. Ukishaokoka wewe umetengwa. Sio kila mahali atakuruhusu tu uende, hapana. Kuna mahali pengine atakataa usiende, na utatii alichosema, kwa sababu yeye ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni Mungu. Na kama hutaki kumtii Mungu, kuna adhabu yake. Lazima urudi kwenye Kumbukumbu 28 kuanzia mstari wa kwanza mpaka kuanzia mstari ule wa 15, adhabu za watu wanaokataa sauti yake kuitii. Lazima akishakuwa mwalimu, maana yake atatumia sauti. Lazima uweze kufahamu sauti ya Roho Mtakatifu na sauti ya kibinadamu. Na hiyo sauti ni sauti ya utulivu inayozungumza ndani yako. Ana namna ya kukuongoza. Unaweza ukataka kufanya biashara, kwambia usifanye biashara mwezi huu, fanya unaofuata. Kumbe yeye anajua. Kwa nini? Yeye anajua yote. Anajua njia za wewe kufanikiwa. Ndio maana kuna watu wengi sana wameokoka, lakini wana roho za wizi na hila ndani. Wanaishi kwenye dhambi kabisa, wamejificha tu kwenye mwavuli wa wokovu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani ya hao watu. Wana mapokeo kuliko Roho wa Mungu. Wamekuwa wana wa ulimwengu na sio wana wa Mungu. Sasa inabidi tumuombe huyu Roho Mtakatifu aingie katika nafasi zake hizi. Mwambie, mimi niko na wewe shirika, ninaomba kuanzia sasa hivi unifundishe jambo hili silielewi. Wewe ni mwanafunzi, unafanya mitihani unafeli. Mwambie Roho Mtakatifu, naomba unifundishe. Naomba unikumbushe ninaposoma. Wewe ni mtu unataka kuongoza vizuri, ni kiongozi. Kuongoza kwa mwili kunafaa, lakini kubali basi kuongoza kwa Roho. Omba, mwambie Roho Mtakatifu, ninaomba uniongoze, ninaomba uniongoze, niende kazungumze nini, atakuongoza. Kwa hiyo katika sehemu hii naamini Mungu atakwenda kufanya kitu kikubwa kwenye maisha yetu. Basi Mungu akubariki sana. Unaweza kuwasiliana na sisi kupitia namba 0759044115 kama una jambo la ushauri au kama unahitaji lako binafsi, unaweza kututumia kupitia barua pepe. Kama unatusikiliza unaweza kutupigia simu kupitia namba hizo. Tutatoa sehemu ya 4 muda sio mrefu. Mungu akubariki sana kwa kutufuatilia. Amen.